Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi ya ilaha nnas bihaqi ahmaduka bighairi alwaswas hamida ladaika ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi alakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakrin wa Abdillahi ibn Abbas. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kupeana maalumat na ilmu mbalimbali katika kujua siri alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'an katika hali ya kutatua shida mbalimbali ambazo zinaweza kuwasibu wanadamu. Lakini katika hali ya kuyaeleza haya, tunayaeleza kwa ufasaha wa hali ya juu na kukupa ilmu na maarifa ili uweze kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka sisi tukufanyie inawezekana, lakini kuna kanuni inayosema intushghilin nasa tagharam thamana, iwapo kama utamshughulisha mtu katika kulifanya jambo lako, basi bila shaka ufahamu ya kwamba utagharamika au utatoa thamani ya wewe kumshughulisha mtu katika kulisimamia na kulifanya jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutakwenda kuitazama Suratul Qadri, sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina siri nzito litahsin au lihisni min ashayatini wasihri wal a'da, kwa ajili ya kinga maalum, ngome maalum, ngome madhubuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kumlinda mwanadamu kutokana na mashaitani na shari zao, na kutokana na uchawi na wachawi na bala zao, lakini kadhalika na kutokana na maadui pamoja na uadui wao. Nini unaweza kufanya katika Suratul Qadri? Ina mambo mengi sana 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 na ina siri nyingi sana. Lau kama utazijua na ukapita katika njia hizo, bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala makubwa yatakwenda kupatikana biidhnillah. Hebu kwanza tuanze na maneno ya mmoja katika wanavyoni wakubwa, bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali, Imamul Ghazali, yeye anasema bisurati lqadr tanalu sirran wa izzan shamikhan tula layalin wa uddan fi qulubi nnasi yabqa wa adhima mahabatin wa salahi halin farattib darsaha fi kulli laylin ala tuhurin min alaswati khalin wa mablagha dhalika at-tardid fiha ila alfin ala wajhi lkamali tanal ma shita min dunyaka sahlan wa yurakhisu inda dhalika kulli ghalin hurufu an-nuri litanithi minha ila ma shita min da'i alwisali kadha baqi alhurufi almudhlimati tuathiru fi alqati'ati walwabali fataf'al ma sharahtu hudita sha'nan litabqa fi an-na'imi bila zawalin. Haya ni maneno yamesemwa na bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadul Ghazali. Imamul Ghazali anasema bisurati lqadr tanalu sirran, Kwa hii Suratul Qadri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta na akaiweka ndani ya Qur'an, lau kama utatuliza vizuri akli na ukaenda kwa walimu wenye maarifa na taaluma, tanalu sirran, bila shaka utapata siri aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qadr. Lakin kadhalika wa izzan shamikha, lakin kadhalika na utapata ufalme mkubwa na utukufu wa hali ya juu, tula layalin, katika muda wa masiku yote ambayo wewe utakuwa upo, lau utajua siri aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qadr. Lakin kadhalika akasema wauddan, kadhalika utapata mapenzi katika jamii, jamii yako itakuwa inakupenda na kukutamani mara kwa mara. Tena uddan fi qulubi nnasi yabqa, katika mioyo ya watu mapenzi ya kukupenda wewe yatabaki daima dawamu katika mioyo yao. Wa adhima mahabatin wa salaha halin, na bila shaka utakuwa ni mtu mwenye haiba, mwenye mvuto katika jamii ya watu. Lakini kadhalika utakuwa ni mtu mwenye hali bora, hali nzuri miongoni mwa watu wenye hali bora. Kwa sababu gani? Umejua siri za Suratul Qadri na ukazitumia katika taratibu ambazo hivi punde tutakwenda kuelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini faratib darsaha fi kulli lailin, akasema bwana mkubwa al-Imamu al-Ghazali, faratib darsaha fi kulli lailin, jitahid sana ewe ndugu yangu kuweka utaratibu maalum ya kuwa unaisoma kwa taratibu na ilmu na maarifa katika kila usiku, kuisoma Suratul Qadri ala tuhurin min al-aswati khalin, na uisome hali ya kuwa mwili wako ukiwa tahara, hali ya kuwa mahala ulipokaa ni safi, hali ya kuwa mavazi uliyovaa ni safi, hali ya kuwa upo na udhu. Soma ukiwa katika hali za namna hiyo. Wa mablagh dhalika tardidi fiha, na uende kwa hisabu zinazokwenda sambamba na tatizo lako, na uende kwa hisabu zinazokwenda sambamba na jina lako, na uende katika hisabu zinazokwenda sambamba na nia yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuanzia 1 ila 1000 ala wajhi lkamal, mpaka 1000 na zaidi ya hapo. Na hii inakwenda katika wajhul kamal, katika namna ya ukamilifu wa sura yenyewe. Nini maana ya ukamilifu wa sura? Maana yake kwa maarifa na ilmu ambayo tutakayokueleza ndiyo ambayo itakayokuambia kwa jina lako na haja yako na shida yako, basi Suratul Qadri inatakiwa isomwe kiukamilifu wake, idadi yake ni namba ngapi au ni mara ngapi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini natija ya wewe kuyafanya haya? Msikilize Abu Hamid Muhammadul Ghazali anasema natija, tanal mashita min dunyaka sahalan, bila shaka utapata kile ambacho unachokitaka katika dunia yako, kutakuwa na wepesi wa wewe kuyafikia mambo yako. Wayurakhis inda dhalika kulli ghalin, na kitakuwa chepesi sana pale ambapo unapojua siri ya Suratul Qadri na ukaifanya, kila lile ambalo lilokuwa ghali sana kwako kitakuwa ni kitu rahisi, ni kitu chepesi wewe kukifikia na kukimiliki kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa miongoni mwa siri. Anasema bwana mkubwa Abu Hamidi Muhammadul Ghazali, anasema hurufu nuri litanithi minha ila ma shita min da'i lwisal. Akasema kuna harufi zinaitwa hurufu nur, harufi ambazo ndani yake zina nuru. Je, swali ni moja, unazijua harufi za nuru zilizotamallak katika Suratul Qadri? Twende sambamba katika durusi zetu hizi, bila shaka utafahamu mambo makubwa biidhnillah. Harufi zenye nuru ambazo zimo ndani ya Suratul Qadri, litanithi minha, miongoni mwake zimekuwa ni harufi zina alama kadhaa wa kadhaa, ila ma shita min da'i lwisal. Lakini katika hali ya namna hiyo, zinapobaguliwa na kuvuliwa zile harufi zenye nuru, basi kwa kile ambacho unachokitaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni connection, yani ni mawasiliano baina ya harufi hizo na nuru yake na baina ya kile ambacho wewe unachokitaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hapa panataka ilmu, panataka maarifa, panataka utulivu wa akili ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadhaa. Lakini nikwambie kadhaa, na akasema tena bwana mkubwa Imamu al-Ghazali vile vile, baqi lhurufi lmudhlimat, kuna harufi ambazo kanuni ya harufi hizo ni kutengeneza ngome, yani kwa maana zinatengeneza kiza ambacho kinachokukinga ili maadui zako wasiweze kukuona na wewe ukapita salama, ukawa katika hali kwa bora. Tuathiru fil qati'ati wal wabal, basi hii huleta natija sana hata kama unatembea katika sehemu ambayo kuna wakabaji, lakini katika sehemu ambayo kuna watu wabaya ambao wanaweza kudhuru, basi lau utajua kuzitumia hurufu lmudhlimat, harufi ambazo kanuni yake zinatengeneza kiza kwa mtu ambaye mwenye maarifa ya hali za namna hiyo, na akapita hali ya kuwa akiwa salama. Swali ni moja, unajua harufi hizo ni harufi gani, zimekaa kwa utaratibu gani katika Suratul Qadr? Twende sambamba katika durusi zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukasema na akamaliza kwa kusema fatafal ma sharahtuhu jita sha'anan, bila shaka jitahidi sana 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 kufanya utaratibu ambao nimekuwekea wazi. Bila shaka hudita sha'anan, utapata jambo miongoni mwa mambo ambayo wewe unayataka, wewe unayataraji, wewe unayatarajia. Na nini kitachopatikana kwako lau kama utapita katika siri hizi? Anasema litabqa fi naimi bila zawalin, ili ubaki ni mtu mwenye neema nyingi, bila zawalin, bila kuwa ni neema zinazokuja na kuondoka ondoka. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaona kwamba unafanya kazi unapata fedha, baada ya siku mbili haijulikani fedha imekwenda wapi, cha maana hakuna na fedha hakuna. Bila shaka twende sasa tukakupe maalumati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka sasa tunaingia katika suala la suratu Al-Qadri, katika suala zima la hisni minashayatini wasihri wal a'da. Ni vipi unaweza kuitumia ikawa ni ngome madhubuti kutokana na mashaitan na ushetani wao, lakini kadhalika kutokana na wachawi na uchawi wao, lakini kadhalika kutokana na maadui na uadui wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hadithi maalum ambayo imepokelewa hadithi hii tunasema warui ani nabi sallallahu alayhi wasallama qala li ashabihi, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama aliwahi kusema kuwaambia sahaba zake, aturiduna an yaj'ala Allahu bainakum wa baina iblis radman karadmi yajuja wa majuj? Qalu na'am ya Rasul Allah. Qala iqra'u inna anzalnahu fi lailatil qadr. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kwamba Mtume alisema kuambia sahaba zake, aturiduna an yaj'ala Allahu bainakum wa baina iblis radman karadmi yajuja wa majuj, hivi mnataka Allah subhanahu wa ta'ala akujalieni baina yenu nyinyi na baina ya Iblis shetani na majeshi yake, mnataka Allah kuwekeni ngome katika hali ya namna hiyo? Qalu naam ya Rasul Allah, wakasema naam, ndiyo ewe mtume wa Allah, tunataka hiyo ngome ili mashetani mabalaa yao wa maadui wachawi na mabalaa yao wasiweze kutudhuru kwa hurma na utukufu wake Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema iqra'u inna anzalnahu fi lailatil qadr, akasema someni inna anzalnahu fi lailatil qadr. Lakini akasema someni baada almaghribi, baada ya maghribi, wa baada subhi thalathan qabla an tanhudu min salatikum. Anasema na baada ya salati almaghrib na baada ya salati subhi someni mara tatu mara tatu kabla hamjaamka kuelekea katika sala zenu, kwa maana kwenda kusali sala ya alfajr. Thumma qulu ya Allah, kisha baada ya kumaliza semeni maneno haya, Ya Allah, ya sahiba alqudrat farij anni hammi wa kurabi. Sema maneno haya. Baada ya kusema maneno haya, Allah atakujalieni katika hisni, katika kinga ya hali ya juu, tena iliyo madhubuti kutokana na ibilisi na majeshi yake na mashaitani, kwa maana hiyo mashaitani, lakini kadhalika wachawi na uchawi wao, maadui wanaokufanyia uadui kazini kwako au nyumbani kwako, katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mtume amesema mara tatu? Hapa ndipo mahala ambapo pana ilmu kubwa sana sana sana. Panahitaji mtu atulize akili, panahitaji mtu aende kwa walimu, apige goti, akae kwa miaka mingi hali ya kuwa akisoma ilmu, na hapa ndio mambo yatakwenda katika hali ya aina kadha. Alimamu Shafi'i, mmoja katika yale mambo sita ya kutafuta ilmu, anasema watulu zamani, na ukae sana kwa mwalimu hali ya kuwa unatafuta ilmu. Sio mtu anataka kupata ilmu kupitia klipu moja tayari kaisha kuwa alimun kabir. Haiwezekani. Lazima tutumie fursa ya kukaa kwa walimu tusome sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunakwenda kutazama sasa hii sura imebeba maalumati gani, imebeba siri gani na ilmu za aina gani, ili mimi na wewe sasa tuweze kuitumia sura hii katika hisni minashayatini wa sihri wal a'da, kinga maalum kutokana na mashaitani na wachawi, lakini kadhalika na hata maadui, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema adadu kalimati surati al-Qadri 30 kalima, idadi ya maneno yanayopatikana katika Suratul Qadri idadi yake ni maneno 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana biadadi ajzai lquran, kwa idadi ya juzuu zinazopatikana ndani ya Quran. Qurani mashafu nzima ina juzuu 30, na idadi ya maneno ya Suratul Qadri ni maneno 30 biadadi ajzai lquran, kwa idadi ya zile juzu zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Quran. Lakini kadhalika siku 30 ni biadadi ayami ashahri, ni kwa idadi ya masiku ya mwezi, kwa maana mwezi mzima una siku 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah ameweka katika hisabu hii? Hapa ndipo naomba twende vizuri ili tupeane siri maalum na tujue namna ya kuitumia sura hii au sura hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kutunusuru katika mashakili ya aina mbalimbali. Lakini kadhalika adadu hurufiha, idadi ya harufi zote zinazopatikana katika Suratul Qadri 114 harfan, ni harfi 114, yani biadadi suwari lqurani kulli, kwa idadi ya sura zinazopatikana ndani ya Qurani nzima, kwa maana Qurani nzima ina sura 114. Tumeona Suratul Qadri ina maneno 30, ni sawa na juzu 30 zinazopatikana ndani ya Qur'an. Lakini tumeona Suratul Qadri ina harufi 114, ni sawa na harufi ambazo, yani sura zinazopatikana ndani ya Qur'an. Lakini mmoja katika vitu vinavyoshangaza, suratun khaliyatun min khamsati ahrufin, Suratul Qadri ndiyo sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia haina harufi tano min hurufi lhijai, katika harufi za alfabeti harufi tano hazipatikani ndani ya Suratul Qadri. Moja, harfu sad; mbili, harfu thai the; tatu, harfu dad; nne, harfu dhai; tano, harfu lghaini. Hizi harufi ukizitafuta katika Suratul Qadri huwezi kuzipata. Swali ni moja, kwa nini harufi hizi zisiwe ndani ya Suratul Qadri? Twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri. Bila shaka ukitazama katika Tafsirul Kabir ya Imamu Arrazi katika Suratul Qadri na hata ukitazama katika tafsiru ya Ibnu Kathir li sura katika Suratul Qadri, indama saala Umar ibn al-Khattab ibn Abbas radhiyallahu anhu an adadi hurufi Suratul Qadri.
Ukitazama wakati Sayyiduna Umar alipomuuliza Ibnu Abbasi radhiyallahu anhu, alipomuuliza nini katika idadi ya harufi zinazopatikana katika Suratul Qadr, sikiliza majibu ya Ibnu Abbas. Akajibu akasema, adadu hurufi sura, idadi ya harufi ya sura zote ambazo yani harufi za sura hii ambayo inaitwa Suratul Qadr, arba'ata yani mi'ata wa arba'ata ashara harfan, ni harfi 114. Wa huwa nasu adadi suwari lqurani lkarim, ndiyo idadi halisi ya sura zote zinazopatikana ndani ya Quran. Wa kaanna Allaha subhanahu wa ta'ala yukhbiruna anna adada suwari lqurani alladhi badaa nuzulihi fi hadhihi llaila, ya kwamba kama vile Allah alitaka kutueleza ya kwamba idadi ya sura zote ambazo zimeteremka ndani ya Quran, ambao mwanzo wa kuteremka kwa hiyo Quran ni katika usiku wa Lailatul Qadri, sayakunu huwa nafsu adadu hurufi suwari lquran, itakuwa idadi ya harufi zake ndiyo idadi ya sura zote zilizoshuka ndani ya Quran, kwa maana 114. Kwa nini imekuwa 114? Ukitazama al-ayatul ula, aya ya mwanzo katika Suratul Qadri inayosomeka inna anzalnahu fi lailatil qadr. Hii ni aya ya kwanza, ukihesabu harufi zake ina harufi 21. Twende vizuri hapa. Lakini kadhalika ukienda katika aya ya pili, wama adraka ma lailatul qadr. Hii aya ya pili ukitazama utakuta ukihisabu harufi zake ina harufi 19. Twende vizuri hapo biidhnillah. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Hii ni aya tatu, ukihesabu harufi zake utakuta ni harufi 36. La, ni harufi 20. Hii aya ya namba tatu ukihesabu harufi zake utakuta ina harufi 36, na aya ya tano ina harufi 18. Ukijumlisha hesabu inakuja 114 biadadi suwari lqurani, kwa idadi ya sura zote ambazo zinazopatikana katika Qurani tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hapa kidogo kuna watu wanaweza wakapata mashaka katika jambo kadhaa. Kuna mtu anaweza akahisabu akapata harufi 115, alafu akauliza swali, shekhe, mbona umetuambia harufi ni 114 wakati sisi tukihesabu tunapata 115? Hapa nataka nipaweke wazi biidhnillah, alafu sasa niingie namna gani unaweza ukaitumia Suratul Qadri ili kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akakulinda wewe kutokana na shari ya maadui na shari ya mashaitani na balaa zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema wa awdaha lilqari'i, wasomi wameweka wazi, wanasema anna alhamzata, ya kwamba hamza hii ambayo inapatikana fi kalimat malaika, katika neno malaika, tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha. Neno malaika hiya fil asli alfi mahmuz, katika asili yake ni alfu yenye hamza. Ni alfu yenye hamza, yani malaku. Wa hiya jamu malakun, nayo ni jamu ya malakun, yani malakatun. Malakatun ndio ilikuwa neno inatakiwa liwe katika hali namna hiyo. Wa hiya jamu, nayo ni jamu katika neno malakun, malakun. Na hii ka kauli shairi, kama vile kauli ya mtaalamu mmoja katika ilmu ya lugha. Mshairi huyo anasema kullu ahli samai yad'u alaikum min nabiyin wa mal'ikin au wa malakin wa rasul.
Haya ni maneno ya kishairi, tunaona neno malakin, kumbe katika asili ya hali namna hiyo. Walidhalika kalimatun mukawanatun min khamsati ahrufin au min khamsati hurufin, ni neno ambalo limetengenezwa kutokana na harfi tano fakat. Wa aslu lfi'li, na asili ya kitendo kilichotengeneza neno linaloitwa malaika ni fi'l, ni kitendo kinachoitwa alaka. Alaka. Warisalat fi lugha, kwa maana na ujumbe katika lugha tusamma ulukun. Katika kitaalamu ujumbe katika lugha unaitwa ulukun. Wa hamilu risala yusamma malakun, na katika kitaalamu yule ambaye aliyebeba ujumbe wenyewe anaitwa malakun, malakun anaitwa katika hali za namna hiyo. Sasa nini kilichofanyika? Thumma quddimat lamu fa asbahat malakun, ikatangulizwa lamu ikacheleweshwa hamza, neno likawa linasomeka malakun, malakun. Waljamu malakatun, na jamu yake inakuja katika malakatu, ka kauli shairi, kama kauli ya mshairi aliposema ablagha Na'man an malakan innahu qad tala habsi wa intidhari. Kwa hiyo neno malakan ni neno ambalo linalotokana na hiyo malaika. Thumma hudhifat alhamzatu min malakin faasbahat malakun, kisha ikaondolewa hamza katika neno linalosomeka malakun, likabadilika likatoka kuwa malakun. Baada ya kuondoshwa hamza yake likawa neno likisomeka katika hali ya malakun, katika hali za namna hiyo. Walakin inda aljami, lakini katika mazingira kama haya neno hili linapokuwa katika jamu, ya kwa maana jamu taksir, na kanuni ya jamu taksiri mara kadhaa inaweza ikaja katika hali ya kuzidi bihi alifu zaid ba'dahu harfun, kwa kuwa na alifu iliyozidi harfi kadha katika mazingira kama yani alifu iliyozidi alafu kuna kuja harfi kadha, au litaghayyur sighat mufradi, au kwa kubadilika jengeo la ule umoja wake katika mazingira kama haya. Sasa katika jamu inarudishwa ile hamza yake, fasbahat, likawa neno katika hali inayosomeka malaika, malaika. Katika mazingira kama hayo sasa ndiyo maana tukasema hii hamza haihesabiki katika mazingira kama hayo, na ndio maana tukasema hurufu za Suratul Qadri ni harfi 114 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali sasa, yoyote yule ambaye anayetaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala sura hii aisome au afanye nini ili Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie katika hisni, kwa maana katika kinga madhubuti, kama jinsi ambavyo alivyotueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, hapa sasa ndipo kwenye maalumati yenyewe. Yoyote yule ambaye anafanya kazi lakini kazini kwake kuna uadui mkubwa, watu wanamuhusudu, watu wanamuonea vibaya, watu wanamsema vibaya bila ubaya ambao aliyoufanya katika mazingira kama haya. Lakini akirudi nyumbani, mashaitani anamdhuru, wachawi wanamwandama, hasadi zimemwandama na fitna. Unataka kinga, Allah kulinde kutokana na mabalaa yao. Bila shaka fanya utaratibu huu, na tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu kama utataka sisi tukufanyie inawezekana, lakini kuna kanuni inayosema in tushghilin nasa tagharam thamana, kama utamshughulisha mtu alifanye jambo lako itakuwa vizuri sana, lakini hautaepuka na kuzikwepa gharama. Ndio maana tunatoa darasa hili ufanye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunaposema iqra, tunakwambia soma hii Suratul Qadri kwa hisabu biidhnillah isiyopungua 246, 246. Na hii namba 246 utaisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku 19, kwa maana kila siku utasoma mara 246 ndani ya masiku 19 au ndani ya masiku 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atajalia kila la kheri. Lakini utapokuwa ukisoma katika kila 100, yani utaanza, si unasoma 246, sasa utasoma ukifika 100 Suratul Qadri 100, kisha utasema maneno haya mara 246. Utasema hivi: ya Allah ya sahiba alqudrati farrij anni hammi wa kurabi, ya sahiba alqudra farrij anni hammi wa kurabi, ya Allah ya sahiba alqudra farrij anni hammi wa kurabi. Haya utasoma mara 246 katika rasi kulli miatin, kila unapofika 100. Yani kwa maana ukisoma Suratul Qadri mara 100 unasoma na maneno haya mara 246. Kisha baada ya hapo unaendelea tena bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Kisha unasoma tena, ikifika tena rasu kulli mia, yani ukafika tena namba 100, kwa maana umesoma mara 100, unasoma tena maneno haya ya Allah ya sahiba alqudrati farrij anni hammi wa kurabi, ya sahiba alqudra farrij anni hammi wa kurabi, ya Allah ya sahiba alqudra farrij anni hammi wa kurabi, mara 246. Kisha baada ya hapo utamaliza Suratul Qadri mara 46 iliyobakia, alafu utasoma maneno haya mara 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaratibu huu udumu takriban masiku 19 mpaka masiku 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kinga madhubuti kutokana na maadui, na utaona wanavyosambaratika maadui wako, wanavyo yale mabaya waliokudhamiria yanavyowarejea wao wenyewe biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, tunatoa ilmu hii ili uweze kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie inawezekana, lakini intushghili nasa tagharam thamana, kama utamshughulisha mtu alifanya jambo lako, bila shaka utagharamia thamani yake. Ingawa wapo watu ambao yeye anafanya na kufuata utaratibu tuliomwelekeza, lakini anasema nimefanya mimi, lakini nataka na mwalimu naye anifanyie. Bila shaka wapo wengi sana watu wa namna hii, na alhamdulillah tumekuwa tunawafanyia biidhnillah, na Allah kwa hurma na utukufu wake anawafanyia sahali katika majambo yao biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, kuna mambo makubwa mno ndani ya sura hii. Zile harufi zenye nuru ni zipi, zinatumiwaje? Harufi zenye kiza ni zipi, zinatumiwaje? Na katika utaratibu wa hali ya aina gani? Usikose kuendelea kufuatilia darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atakujalia kila la kheri. Bado tunaendelea kusema tena, ndugu zangu, katika hali za aina kadha. Namshukuru sana mama yangu Mama Nadia, na namwombea dua sana sana sana, Allah ampe kheri nyingi sana duniani na akhera. Lakini kadhalika ndugu yangu Bwana Musa, namwombea dua sana, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah. Lakini mzee wangu na wengine wengi nawaombea dua, Allah wajalie kila la kheri. Wametupiga tafu sana katika vyombo vyetu hivi Vya kurekodi na bado tunahitaji vyombo vingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah, leo nitaishia hapa biidhnillahi alkarim. Jiandae katika darsa inayofuata kwa sababu ni nzuri na inaleta matunda. Cha msingi, endelea kusubscribe katika channel yetu hii yenye anwani inasema Sheikh Yusuf Diwani. Subscribe hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mpe taarifa na mwenzako ili kadhalika maalumati haya tuweze kuyapata. Kiukweli kabisa ilmu hizi tumejitolea kuzitoa kwa sababu ulama wengi wanazijua ilmu hizi, hawataki, wameamua kukaa nazo, na ni kwa sababu tu wanatazama jamii yenyewe tuliokuwa nayo sasa si jamii ambayo inataka ilmu na wala sio jamii ambayo inafurahia ilmu, bali ni jamii ambayo pia unatazama mtu wa kumpa ilmu. Sio kila mtu anafaa kupewa ilmu, mwingine hafai kabisa kupewa ilmu katika mazingira kadha. Biidhnillahi lkarim, tuombeni dua, Allah atupe afya, umri na mengine mengi, inshallah tutaweza kufahamishana biidhnillahi lkarim, na hivi karibuni tutakwambieni jambo kubwa biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.